Tenda matendo yaliyo mema ndiyo atakayokuwa rasilimali yako ndani ya kabri lako. Ikiwa sote ni wanadamu tunaelekea katika maisha ya barzakh, maisha ya kaburini, ambayo kila mmoja kati yetu sisi mauti yatamchukua moja katika wakati aliopangiwa. Ni ule wakati ambao umepangiwa, kifo kitamjia, kama Allah anavyoyataja haya ndani ya Qur'an. Kwa hiyo kipi kitachokunufaisha ewe ndugu yangu? Ni matendo mema ambayo yatakayokunufaisha katika kaburi lako. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume amesema yatba'u almayyita thalatha, vinavyomfuata maiti ni vitu vitatu. Fayarji'u ithnani, vinarejea viwili, wayabqa ma'ahu wahid, na kitabakia pamoja naye kimoja. Yatba'uhu ahluhu, watamfuata watu wake, kaka zake, ndugu zake, watoto wake, babu zake, jamaa zake. Wamaluhu, na mali yake, kama magari yake, vipando vyake, vitakwenda pamoja naye katika kaburi. Wa amaluhu, na matendo yake yale aliyoyafanya katika dunia ya kheri au ya shari. Fayarji'u ahluhu wa maluhu wa yabqa amaluhu, vitarejea viwili, watu wake na mali yake, na itabakia amali yake. Hadithi ni sahihi. Kwa hiyo kile kitachobakia ndiyo cha kutunzwa, ndicho cha kuhifadhiwa, ndio cha kupewa umuhimu. Mengine yote haya tutayaacha katika dunia kama vile ambavyo tulivyoyakuta katika hii dunia. Wallahu a'lamu.